Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo hii tunakuja kuangalia historia ya watu wa mwambao wa pwani ya Afrika ya Mashariki. Ama tukianza na watu wa pwani ya Afrika Mashariki ama watu wa mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki, kabla ya kuangalia kwanza ni vyema tukawajua kwamba tunapozungumzia watu wa mwambao ama watu wa pwani ya Afrika Mashariki ni watu wa namna gani ama ni watu gani hawa? Watu wa mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki ni Waswahili. Manake tunapozungumzia mwambao na watu wa mwambao, mwambao ni Sahil na watu wa mwambao ni Waswahili. Na Waswahili wa pwani ya Afrika ya Mashariki, ukitaka kuwatolea tafsiri yao maana yake nini? Yupo Askofu Edward Steere pamoja na Captain Stigant. Wao wamewaelezea Waswahili ni watu gani. Hawa wameandika kitabu chao wamekiita The Land of Zanj. Wamejaribu kuwaeleza Waswahili katika namna mbili. Wanasema ukitaka kumjua Mswahili ana sura mbili ama ana sifa mbili. Sifa ya kwanza ni ya ndani na sifa ya pili ni ya nje. Ama sifa ya ndani ni sifa ya maneno na sifa ya nje ni sifa ya vitendo. Askofu Steere anasema kwamba sifa ya maneno, Mswahili anaonekana ni mtu mstaarabu, ni mtu mwenye heshima, mtu mwenye busara na mtu mwenye msimamo, na mtu ambaye ana mawazo ya kujenga na mwenye msimamo katika mambo ya maendeleo. Lakini ukimtazama katika sifa yake ya nje unamkuta kimatendo Mswahili ni mpumbavu na mjinga. Huyu ni Askofu Steere pamoja na Captain Stigant. Anasema kwamba Mswahili ni mtu mjinga, mpumbavu, tena mcheshi, alafu mwizi, ni mjanja mjanja, tapeli tapeli namna hii. Ni mtu ambaye hataki maendeleo, ni mtu mwenye kurudi nyuma. Huyu ndio Mswahili kwa mujibu wa Askofu Edward Steere pamoja na Captain Stigant katika kitabu chao The Land of Zanj. Lakini unaporudi kuja kuwatazama Waswahili wenyewe, namna ambavyo wanavyomueleza Mswahili ni mtu gani, ukimwangalia Sheikh Ali Muhsin Al-Barwani katika kile kitabu chake Kujenga na Kubomoka kwa Zanzibar ukurasa 203, pamoja na profesa wa lugha ya Kiswahili wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Shahabuddin ameandika katika jarida linaloitwa Jarida la Kiswahili katika anwani ya Waswahili na Wenyewe. Na Sheikh Ali Muhsin Barwani katika kitabu chake kaandika Kiswahili na Waswahili. Hao wote ni Waswahili ambao wanatueleza kwamba Mswahili ni mtu chotara aliyozalikana kutoka kwa Mwarabu na Mbantu. Lakini Mswahili pia vile vile ni mtu ambaye aliyezalikana katika maeneo ya Uswahili, manake maeneo ya pwani mwambao wa Afrika Mashariki, aliozaliwa mkazi mwenyeji wa mwambao ya Afrika Mashariki. Lakini mbali na hayo ni kwamba Waswahili hao wanatuambia kwamba Mswahili ni yule ambaye amejinasibu na sifa ya Uislamu ama ustaarabu wa Kiislamu. Na ndio watu wote wa mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki. Moja ya tamaduni za watu wa mwambao wa Afrika Mashariki ni tamaduni ambazo zimejinasibu na dini ya Kiislamu. Utaona matendo yao, kwa mfano kula, kulala, kutembea pamoja na kuoa, zile posa na nini, taratibu za Kiswahili ni zile zile taratibu za Kiislamu. Mbali na kusema kwamba Kiswahili ni lugha chotara ambayo imezalikana kutoka katika lugha ya Kibantu pamoja na lugha ya Kiarabu, kiasi kikapata jina la Kiswahili kutoka katika lugha ya Kiarabu. Maanake unaposema Mswahili unasema swahibu Swahili, maanake mtu huyu ni Mswahili, yani ametokana na sahil. Sahil ndio mwambao huu. Kwa hivyo mwambao huu umeitwa sahil katika lugha ya Kiarabu na mtu Aliokuwa katika mzawa katika mwambao huu basi amekuwa ni Mswahili. Pamoja na kwamba Kiswahili ni lugha chotara, lakini mpaka sasa hivi Waswahili wamekuwa ni zaidi ya chotara, kwa sababu Kiswahili baada ya kuzalika katika wazazi wawili hao, Kiswahili kikakuzwa pamoja na wazazi wengine ambao wamechangia katika malezi ya Mswahili ambaye ni lugha ya Kipesha, lugha ya Kijerumani, lugha ya Kiingereza na lugha nyingine. Ndio maana utakuta katika lugha ya Kiswahili tunatumia maneno ya Kiarabu, tunatumia maneno ya Kibantu na tunatumia maneno ya Kiarabu, Kiingereza. Kwa mfano neno skuli ni Kiswahili. Hapa Unguja kwetu tunatumia neno skuli, ni neno la Kiswahili, lakini hili asili yake ni neno la Kiingereza. Lakini shule pia vile vile tunatumia Kiswahili, lakini hili neno shule ni neno la Kijerumani. Hapa Unguja tumetawaliwa na Uingereza na wenzetu Tanganyika wametawaliwa na Mjerumani, kwa hivyo akatumia neno shule ikiwa ni lugha ya Kijerumani. Kwa hivyo tunaona kwamba namna gani. Ama neno pesa, tunaposema pesa ni neno ya Kihindi, na pia vile vile tunaposema fedha ni neno la Kiarabu, na tunaposema hela ni neno la Kijerumani. Kwa hivyo hicho ndio Kiswahili na hao ndio Waswahili. Baada ya kuona Kiswahili na Waswahili ni wakina nani, sasa hebu tuangalie kwa muktasari kwamba namna gani Kiswahili kilivyoingia. Kiswahili kilianza lini? Ukitazama katika kitabu cha Claudius Ptolemy alichokiandika kinaitwa The Periplus of Erythraean Sea, anaeleza mwambao huu wa pwani ya Afrika Mashariki ukiitwa pwani ya Azania. Maanake aliwakuta Waajemi, watu wa kutoka Persia, ambao ndio waliosababisha kurithisha mwambao huu iitwe mwambao wa Ajemia. Neno hili limetoholewa kutoka Ajemia mpaka katika lugha hii ambayo tunaitumia, mwambao huu wa Azania ni mwambao wa Afrika Mashariki. Anasema katika karne ya 3 mpaka karne ya 7 walikuja Waajemi, ikaitwa mwambao huu wa Ajemi, pwani ya Azania, pwani ya Ajamia. Lakini ilipofika karne ya 7 kwamba wapo watu ambao walitoka katika mji wa pili wa Ethiopia, huu mji ukiitwa Harar. Mji huu hawa watu walikuwa ni Wabarawa walioshukiwa Barawa Somalia na Wabaajuni. Katika huu mji wa pili wa Harar ndio mji ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipeleka ujumbe wake katika Habash na ulifikia pale, na watu walikuwa Waislamu katika mji ule. Basi kundi hili ndilo ambalo liliteremka likaingia katika mwambao wetu wa Afrika Mashariki. Watu hawa wa mwanzo kabisa ni Wabaajuni na Wabarawa ambao walikuja wakakutana pamoja na Washirazi katika mwambao huu. Sasa ukienda katika upande wa Kenya, mwambao wa Kenya, unakuta Waswahili wa mwanzo ni Wangozi, ambao Wangozi hawa ni Wabajuni na Wabarawa, nao ndo waliozalisha mataifa 12 ya Kiswahili yanayoitwa 12 taifa, na kutokea katika 12 taifa yalizalikana mataifa matatu ambayo yaliitwa thalathatu taifa, mataifa matatu ya Kiswahili ama jamii za makabila matatu ya Kiswahili. Sasa ukiwaangalia hawa ni kwamba unaona kabisa kwamba hawa ndio Waswahili, lakini Uswahili wao kama alivyosema Shihabuddin katika kitabu chake Kiswahili na wenyewe, akawachukua Wajomvu pamoja na Wagunya, akasema hawa wametokana, asili yao ni Madina, ni katika asili ya makabila mawili ya Ausi na Khazraji, na ni watu ambao walipambana wakiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kupigana katika vita vya Badri. Kwa hivyo anasema maneno haya Shihabuddin katika jarida hili la Kiswahili la mwaka 1974 la toleo la mwezi Machi, katika anwani hiyo ya Kiswahili na wenyewe kwamba hawa asili yao ni Madina. Kwa hivyo utakuta kwamba Waswahili asili yao kubwa ni wale Waarabu pamoja na hawa waliokuja kuoleana. Ama mwaka 755 AD ni kipindi ambacho walikuja tena makundi mengine ya Waswahili kutoka nje ya Afrika Mashariki wakaingia, na hichi ni kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni watu ambao wanaitwa Amu Zaid. Amu Zaid ni kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni wajukuu wa Sayyidina Ali radhiallahu anhu. Amu Zaidi walipofika hapa, mtu wao wa kwanza katika kundi hili alikuwa anaitwa Sayyidi Abubakari Masela Al-Alawi.
Katika kizazi chake huyu Saidi Abubakari Masela Al-Alawi kinarudi katika kizazi cha Zaini Al-Abidin ambaye ni mjukuu wa Saidina Ali radhiallahu anhu, ni mtoto wa Saidina Hussein na Saidina Hussein ni mtoto wa Saidina Ali. Lakini huyu Abubakar Masela katika kizazi chake ndiyo aliomzaa yule mwanzilishi wa diwani ya kwanza Wasini, vuga kubwa na vuga ndogo ya kwanza, ambaye ni Sayyidi Ahmed ibn Hussein Al-Alawi. Kwa hivyo utakuta kwamba hata wale viongozi ambao walikuwa wakiongoza na kutawala na kuanzisha miji mikubwa walikuwa ni Waswahili, lakini uswahili wao kama anavyosema Shihabuddin kwamba uswahili wao ni kwamba kwa kukaa mwambao huu kwa muda mrefu. Hapa tumeeleza habari za mwambao huu kuanzia karne ile ya 3 na karne ya 7, na sasa nataja habari hizi za watu waliokuja katika karne ya 9. Kwa hivyo utakuta kwamba hawa ndio Waswahili katika mwambao wa Kenya. Sasa inshallah tutakuja kuendelea kuangalia Waswahili katika maeneo mbalimbali. Salamu alaykum.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. AlfatahTV Online, dira ya umma.